Wa barabara Tanzania, TANROADS, ni wakala chini ya Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano iliyoundwa chini ya kifungu namba 3 kifungu kidogo cha kwanza chini ya sheria ya wakala sura namba 245. Ilianza kazi mwezi Julai mwaka 2000 ikiwa na jukumu kama wakala inawajibika kwa matengenezo, maendelezo ya barabara kuu na mitandao ya barabara za mikoa ya Tanzania bara. Mtandao wa barabara Tanzania bara ukihusishwa na kilomita 12,786 za barabara kuu na kilomita 21,105 za barabara za mikoa. Mtandao uliobaki wa kilomita 53,460 za mijini, wilaya na barabara za mlisho ziko chini ya majukumu ya ofisi ya Waziri Mkuu, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, TAMISEMI. TANROADS, moja ya watumiaji na wapokeaji wakubwa wa kodi za wananchi ili kujenga, kutunza miundombinu ya barabara ambayo ni muhimu kwa ujenzi wa taifa na uchumi kwa ujumla. Ni kweli hatuwezi kubeza shughuli zake nzuri za kujenga miundombinu hiyo ambayo ni muhimu kwa maendeleo ya taifa. Wakiwa ni moja ya watumiaji wakubwa wa kodi za wananchi, moja ya ofisi kubwa za serikali zinazopokea mikopo mingi ya nje ili kuendesha miradi yake. Lakini majukumu ya ofisi hii kubwa ni kujenga barabara, kuzitunza barabara na kuziboresha barabara. Uharibifu unaouona ni katika barabara, lakini hili haliishii hapa. Hii inakupa picha kuu kuhusu Mtanzania. Watanzania wana matatizo makuu mawili: kukosa uzalendo kunakotokana na kukosa kwa elimu. Watu hawana uzalendo, lakini chanzo cha kwa nini wanafanya hivyo ni kwa sababu wamekosa elimu ambayo ingeweza kuwapa maana nzuri ya kwa nini wanastahili kuwa wazalendo katika nchi yao wenyewe na katika vitu vya taifa lao wao wenyewe. Madereva wengi wanaochangia uharibifu huu ni madereva wa Tanzania. Kwa nini wanafanya hivyo? Ni kwa sababu hawana elimu ya kuweza kutambua kwamba miundombinu hii ni kwa manufaa yao na vizazi vyao. Kwa kuwa tatizo limeshajulikana, ni wakati wa kuweka taratibu zitakazoweza kuzuia mwendelezo wa uharibifu wa namna hii. Uharibifu huu unaoonekana unatokana na matumizi mabaya, kwani barabara hizi ambazo zinabomoka, zinazopata mashimo na madhara mbalimbali, kujaa uchafu, michanga, uchafuzi wa barabara zetu kwa sababu ya mafuta machafu na magari yanayovuja ambao husababisha kufutika kwa alama za barabarani, kuegesha magari katika barabara zetu kuu ambapo husababisha mlolongo wa foleni ambao unapoteza muda mwingi wa watu ambao wangeenda kujenga taifa lao, na mambo mengine mengi ambayo siwezi kuorodhesha yote kwa pamoja, ambao wana imani Watanzania wengi wanaweza kuyaona. Ila shida ya Mtanzania ni kwamba kila mtu anaona, swali ni nani atahoji. Hakika hili ni tatizo kubwa na ni tatizo linalotokana na kukosa uzalendo, ambapo wanasababishwa kwa kukosa elimu iliyo nzuri juu ya ufahamu wa mtu binafsi na kujifahamu jukumu lake katika taifa lake. Sitaki kupoteza muda mwingi katika kuliangalia tatizo ambalo tayari ni sehemu ya maisha ya Tanzania. Nataka niseme ni nini kinachoweza kufanyika ili kufikisha ukomo wa mwendelezo wa matatizo haya. Uharibifu huu unatokana na magari makubwa tokea pembezoni mwa viwanda na maeneo ambapo magari haya makubwa hufanya shughuli zake, ambapo ni viwanda vya kupakia na kupakua mizigo. Magari haya yamekuwa yakiegeshwa nje ya maeneo ya viwanda hivi, aidha yakingojea kufanya kazi ama yakingojea kupata kazi kutoka viwandani humo, na hivyo kupelekea kurundika kwa magari haya nje ya maeneo ya viwanda hivyo, ambapo miundombinu ya barabara na hifadhi ya barabara. Hili tatizo linaweza likamalizika kabisa iwapo TANROADS itafanya taratibu ambazo italazimisha taratibu hizi zifuatwe na watu wote ama makampuni yote yanayomiliki yadi ama mabiashara yanayohusisha matumizi ya magari makubwa katika kuleta mizigo ama kuchukua mizigo katika maeneo hayo husika. Utaratibu huu ulazimishe kuwepo kwa maeneo maalumu ya kuegesha magari hayo ndani ya viwanda hivyo ama maeneo hayo ya biashara. Kwa kufanya hivi kutaepusha uegeshaji wa kiholela wa magari makubwa katika hifadhi za barabara, ambapo kunapelekea kuharibu kwa miundombinu ya barabara hizi zilizojengwa kwa kodi za wananchi. Iwapo bandarini, kwenye yadi ama viwanda hivi ambavyo vinatumia magari haya makubwa Kinachopaswa ni wahusika wenye mayadi ama magodauni yanayohusika na biashara ya magari makubwa. Mfano, kama godauni inapakua gari moja kwa dakika 20, inamaanisha ndani ya lisali moja watakuwa wamepakua magari matatu, ambapo ni magari matatu ndani ya lisali moja. Inamaanisha kwa siku nzima ambapo labda wanafanya kazi kwa masaa 9 ama masaa 10, utapata kujua kwamba ndani ya masaa 10 watakuwa wamehudumia magari mangapi. Hivyo basi wanaweza wakatenga maeneo katika yadi zao, maeneo ya ndani ambapo magari yale ambao wanadhani wanaweza kuhudumia ndani ya siku wakayaita na kuyaegesha mule ndani. La, wanaweza wakawa na nafasi chache ya kuegesha magari kadhaa, huku wakilipigia simu gari husika lije kufanya kazi katika muda ambao wanaweza kulihudumia, badala ya kuegesha magari hayo nje ya yadi zao kwa muda wa masiku na hata wakati mwingine mawiki, ili hali hakuna kazi wanaweza kuwapa ndani ya muda huo husika. Hii imepelekea kuwepo kwa uharibifu mkubwa unaotokana na magari ambayo badala yake hugeuza ni sehemu ya kuendesha shughuli zao za kiufundi. Kwa hiyo tukiweza kucontrol makampuni ama maeneo haya ambayo magari makubwa yanafanya shughuli zake, kwamba tukilazimisha waweze kufanya tathmini ya muda gani wanachukua kwa kila gari moja na idadi gani ya magari wanaweza kuhudumia kwa siku moja, kisha wakatenga maeneo maalum ya magari hayo ndani ya mayadi yao, ama wakakubali utaratibu wa kuita gari moja moja kwa kila baada ya lingine kutoka. Hii itarahisisha kwamba gari itakapokuja moja kwa moja itatoka kwenye barabara zetu kuu ikiingia katika eneo husika kwenda kupakia ama kupakua, na hivyo itaepusha uharibifu wa miundombinu ambayo magari haya yamekuwa yakiegeshwa kiholela. Tukifanya hivyo tutaepukana na foleni zisizokuwa za lazima, ambapo magari haya makubwa yamekuwa yakiziba njia kwa makusudi na kusababisha njia ya magari mawili kupitika na gari moja kwa sababu ya mlolongo mkubwa. Inamaanisha kama ni bandarini, yale makampuni ya kontena yajitathmini muda wanaweza kuchukua kwa kuangalia document ambayo ziko tayari na kuita gari inayohusika na document hiyo kuja kwa wakati huo ambao inaenda kushughulikiwa, na badala yake itaepusha msongamano wa magari. Kwenye magari ya mafuta pia bandarini kwetu kuna mlolongo wa maroli ya mafuta ya kutoka nchi jirani na sehemu zinginezo. Maroli haya ambayo yanakaa kwa muda mrefu tofauti na uwezo wa kuhudumiwa wa eneo husika. Hii ni hatari kwa sababu kama moto unaweza ukalipuka ama hatari zingine zozote, itakuwa ni janga ambalo litashindwa pa kusemezeka. Sasa tusingoje mpaka matukio ya ajabu yatokee. Hii leo katika msururu wa magari kiasi kile likatokea janga la ajabu kama la moto ama mlipuko, tutapata hasara kubwa na kupoteza uhai wa watu wengi zaidi kwa jambo ambalo tungeweza kuliepusha. Kwa hiyo ni wakati wa mwafaka kabisa kwa sasa kuweza kukemea mambo haya na kubadilisha mifumo hii. Kwa hiyo magari ni aidha yaegeshwe ndani ya maeneo husika yanapoenda kushughulikiwa, ama yawe yakiitwa moja moja yakienda kushughulikiwa. Lakini kwa matajiri pia, matajiri wa maroli ambao wanahusika na biashara hii wawe na maeneo yao maalum ya kuegesha magari yao, la waende kwenye maeneo ya kukodi ambapo wataegesha magari yao na kuyaondoa kwenye barabara zetu. Wanaoendesha biashara za gereji bubu barabarani, hizo zisitishwe, zikome mara moja, ili kuweza kuokoa miundombinu yetu ambayo inatokana na kodi zetu na misaada tunaoipata kujenga miundombinu hii. Lakini isiishie hapo. Halmashauri husika katika kila eneo ikishirikiana na serikali zake za chini, serikali ya mtaa, mtendaji kata na kadhalika, mpaka wajumbe katika maeneo husika, wana majukumu ya kulinda maeneo yao na mazingira yao kwa ujumla, yajali mpaka maeneo ya barabara katika eneo husika. Halmashauri zikifanya utaratibu wa kueleweka, itaondokana na uchafu katika maeneo mbalimbali ya barabara zetu. Uchafu ni kitu chochote ambacho kipo katika eneo ambalo hakistahili kuwepo. Kwenye maeneo yetu ya stendi za magari, kumekuwa na watu wanaojihalalisha kufanya biashara katika maeneo ya stendi za magari kana kwamba ni maeneo yao. Watu hawa wanafanya maeneo yetu ya miji kuonekana ni machafu.
Na imani kwamba kila mtu akitimiza wajibu wake tunaweza kuwa na taifa la kisasa, taifa ambalo litajali maendeleo na kufaidika kutoka kwenye maendeleo ambayo tunayapata. Tanzania inaweza ikawa inakimbia mbele sana kwenda kuhitaji vitu ambavyo kiuhalisia haviwezi kutufaidi kwa sababu hatujui jinsi gani ya kuvitunza. Hivi sasa tuna mabarabara katika halmashauri mbalimbali jijini Dar es Salaam ambapo kwenye vituo vyake vya daladala vimegeuka kuwa ndio maegesho ya biashara ya bodaboda. Kwenye vituo vya daladala imekuwa ndio sehemu ya kuuza chenchi, meza za chenchi, meza za biashara za matunda, mabiashara mbalimbali, mama ntilie, vibanda, vioski na vitu vingine mbalimbali vimekuwa ndio maeneo yake. Vituo vile vimekuwa haviwasaidii tena wananchi ambao wanatakiwa kujikinga na jua lile kali. Badala yake imekuwa ni maeneo ya vijiwe vya watu ambao sio wasafiri. Swala la uegeshaji wa kiholela unaofanyika na mateksi bubu, haya magari ya kubeba mizigo ambayo yanajiegesha pembezoni mwa barabara, na vyombo vya usalama wakiwepo askari wetu wa barabarani wanayaona haya, ila yanafumbiwa macho. Lakini jukumu la kila mmoja wetu kuhakikisha kwamba sheria inafuatwa. Mbali na majukumu ya TANROADS, jamii ina jukumu katika upande wake. Ndiposa nasema ya kwamba kila chombo chenye dhamana kitekeleze wajibu wake. Askari wa barabarani watekeleze wajibu wao, halmashauri husika zitekeleze wajibu wake. Ufagiaji usiishie katika barabara kubwa na ufyekaji usiishie tu kwenye nyasi zilizokuwa katikati ya barabara, bali mazingira yote yanayohusisha barabara zetu. Mengi yanawezekana kama jamii itapata elimu ya kutambua kwamba miundombinu hii ipo kwa maslahi yao, waweze kupaza sauti wanapoona kuna msongamano ambao hauhusiani na tatizo la lazima, wanapoona kwamba kuna matumizi ambayo sio sahihi kama inavyokusudiwa, waweze kupaza sauti, na wanaopaziwa sauti waweze kusikia, na wenye mamlaka waweze kutekeleza. Tutafika tunapotaka. Tutafika tunapotaka.